Basi ni siku nyingine njema ambao ningependa nikukaribishe mtazamaji wangu kila mahali ulipo. Huyu ni Overseer wa Mountain Gospel Church Samuel Chege, na ningependa kwa sasa nikuletee neno lake Mwenyezi Mungu. Hebu na tuombe pamoja. Baba uketie kwenye kiti chako cha enzi, na kushukuru siku hii ya leo. Naomba kwamba ujumbe uliouweka ndani ya moyo wangu ukaubariki na kuutia mafuta, ukaweze kuwa uzima kwa wote wanaosikiza. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi tunaendelea na somo letu kuhusu siku hizi za mwisho, message ambazo ni za end time, na sana nikikumbuka ya kwamba last time tulijifunza juu ya Nimrod, vile alivyokuwa akiwawinda watu wengi na kuweza kutawala Babel. Na hivi ningependa nizungumzie leo somo linalohusu jinsi Yesu alivyosema kwamba jihadharini, kwa sababu wadanganyifu atakuja, ili kwamba na nyinyi msidanganywe. Kwa hiyo ni wakati mwema, ningependa basi niyasome kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 5 na aya ya 43 ili tuweze kusikia vile Yesu alivyosema yeye mwenyewe. Aliyasema maneno haya: mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamunipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Basi Yesu mwenyewe aliyetumwa kwa kusudi lililo kamilifu ili kuja kutafuta na kuokoa wote waliopotea, alipokuja watu wake mwenyewe hawakumjua, na akawa kabisa haeleweki nao. Na basi akasema, nimekuja kwa jina la Baba, mimi hamkunipokea. Atakuja mwenyewe kwa jina lake yeye, na ulimwengu wote utamfuata. Huu ndio muda mwema ambao tunapaswa tujue ni maneno gani haya Yesu aliyoyasema, nikishikanisha na somo letu tulilokuwa nalo kuhusu Nimrodi alivyodanganya ulimwengu mzima, wakubwa kwa wadogo wote, na wote wakaitikia mwito aliowapa, na akawadanganya wajenge mjengo mkubwa wa kwenda mpaka mbinguni, na basi Mungu akaja kupigana na mpango huo. Ndivyo tukaona kwamba shetani ambaye ni Nimrod, ambaye anajaribu kuwinda watu wote na serikali zote na kuleta new world order, basi na kuleta machafuko na mambo ya Antichrist ambao ni mpinga Kristo, basi tunapaswa tujihadhari sana. Na kwa vile Yesu alivyosema maneno hayo, hebu basi tuone kwenye kitabu cha Mathayo, na tukiona kwenye kitabu cha Mathayo 24 na aya ya 4 na 5 tuweze kusikia vile Yesu alivyosema, na neno linasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe amekuja, lakini watu wengi hawakumpokea. Lakini Biblia inasema kwamba basi atakuja mwingine kwa jina lake yeye, ama akilichukua jina la Kristo aje, lakini sio yule Kristo halisi, kwa sababu atakuja kwa namna ya kujifananisha kwamba ana upako, maana Kristo ni upako, the anointing. Na basi ile anointing yenyewe inayoambatana na haki na imani na utauwa na kuteuliwa naye Mungu, basi atakuja na Ukristo wa kiuongo. Kwa hiyo anasema ana mafuta, lakini si mafuta ya Kristo halisi, bali ni Kristo mwingine aliye na uongo. Ndiposa Biblia inasema kwamba shetani huja akivalia vazi nyeupe, ili wale wanaoona weupe wa nje wanafikiria kwamba ni Mungu mwenyewe, maana Mungu ndiye hupenda vitu vya white, lakini kumbe ni shetani. Kwa hiyo lazima tuwe na roho ya kupambanua, na kati ya vipawa vile 9 Mungu alizosema kwamba tuwe nazo, kipawa cha 7 ni cha kupambanua roho. Kwa hiyo muda na wakati huu, Mkristo mtazamaji unayeusikia ujumbe huu, ningependa ujue kwamba huu ni wakati ambao unaostahili sisi wenyewe tuwe na roho ya kupambanua. Hivyo tupambanue uongo Kwa sababu hapa Yesu anasema kwamba nimekuja kuleta uzima, watu hawakuelewa. Atakuja mwingine kwa udanganyifu, naye atawinda watu wote. Hebu na tuendelee kwenye Mathayo hiyo 24 na aya ya 24 inayosema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo anasema kwamba mafundisho ya uongo na mambo mengi ya kiunabii yatakuja kwa jina la Yesu, lakini siye Yesu aliyetuma. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Yeremia anasema, na manabii hao waliimba maneno kwangu, kusema kwamba ni Mungu amenionyesha, ni Mungu amezungumza nami, lakini siye Mungu aliyetumana. Na kwa sababu hiyo sisi wa Kristo lazima tuwe na hekima na maarifa. Na ndiposa wakati Yesu alipofundisha alisema tunapoenda kote ulimwenguni na kuwahubiria watu wote, lazima wakishaokoka wakae chini wafundishwe kukomaa kiroho, ili wakawe na roho wa kupambanua, maana shetani siku za mwisho anakuja kwa udanganyifu mwingi. Hebu nikukumbushe msikilizaji wangu, wakati Conman amekuja na anakunenea, pengine anakuambia ununue shamba ama gari ama jambo lingine, lakini anataka kukuwinda na kuchukua mali yako. Inakuwa ni vigumu kuelewa ukweli, kwa sababu anakuja na vitu kwa mfano wa ukweli, anakuja na madocument ambao si ya kweli, si ya halisi. Na kwa sababu hiyo wengi wamewadanganya wengi, na wengi wamelia na kudanganywa. Na hivyo shetani naye huja kwa mfano huo wa conman, anakuja kana kwamba analeta ukweli, anakuja kana kwamba anawasaidia, anakuja kana kwamba anawaletea mema na kana kwamba anaonyesha njia ya mbinguni. Kumbe lengo lake ni kukukosesha na kukupoteza ili ukaikose ile njia. Kwa hiyo lazima tuwe na hekima na maarifa ili kwamba neema ya Bwana ikazidi kuwa pamoja nasi. Kwa hayo basi, ningependa turudi kwenye kitabu chetu cha Ufunuo, ni mlango wa 13, na basi katika aya ya pili hapa anasema hivi: na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha shiba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Basi hayo ndiyo maneno ambao ningependa ni kukumbushe. Wakati Mungu anapozungumza juu ya chui, ina maana kwamba anazungumzia kwamba yule mnyama atakapokuja atakuwa na mawindo vile kama chui anavyowinda kondoo kule porini ama manyumbani, na anafaulu na anakunywa damu. Ndivyo na mnyama ule utakuja kwa unafiki na kwa kujificha kwa msaha ambao kabisa atawinda watu wengine. Ni vizuri tuwe tayari kwamba shetani hatakuja akipiga kengele kusema mimi ndiye Antichrist, mimi ndiye shetani. Atajificha na atakuja na ngozi ya kondoo. Na jambo la pili ni juu ya dubu. Dubu naye pia basi ana lengo lake ni kwamba mfano wake akiwa kwenye kondoo utafikiria wote ni kondoo, lakini kisha baadaye unakuta amewala wale kondoo. Hivyo ndivyo shetani anakuja. Unafikiria kwamba ameleta ukweli, ni Mkristo, anaenda mbinguni, ama system itakaoletwa, wengine wataiona ni sawasawa, maana inaleta maendeleo na inaleta mambo ya development, ni sawa, lakini kumbe kule ndani kuna malengo kwamba Wakristo nao watauawa na watakuwa na mashida na matatizo kupitia mnyama huyo. Tatu ni juu ya simba, kwa sababu mnyama alionekana kwamba alikuwa na kinywa kama cha simba. Kwa hiyo shetani, Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba agurumaye, anazunguka akitafuta wakula. Kwa hiyo ni vizuri tujue na kujitahadhari sisi wenyewe, kwa sababu hakika tukijua ya kwamba shetani ni mfano wa simba hiyo, Basi ni wakati mwema sisi wenyewe tuweze kujitahadhari, na tukiwa na watu wa namna hiyo, basi mambo yote itakuwa sawa sawa. Basi ningependa tuendelee katika aya ya 11 hadi aya ya 13. Inasema hivi: Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele excuse me, naye anatumia uwezo wake wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwa hiyo yule joka atampa mnyama mwingine aliye na pembe mbili, kwa mfano kama kondoo. Na ndiposa nakwambia kwamba mnyama yule anakuja kwa mfano wa mwana kondoo, kitu kilicho na amani, lakini kumbe ni mbwa mwitu, si kwamba ni kondoo halisi. Na ndipo tunasema kwamba ujitahadhari, kwa sababu Yesu anasema nilikuja mimi mkanikataa, atakuja mwingine kwa jina lake yeye na mbinu zake yeye, na atateka watu wote, kwamba ulimwengu wote umfuate nyuma. Haya ndiyo mambo tunapaswa kuyafikiria sisi kama waombaji, sisi watu wa Roho Mtakatifu, ili tukaweze kuwa na hekima na maarifa, hakika tusiweze kupotoshwa na ibilisi shetani, kwa maana alikuja ili kuweza kuiharibu kazi ya Mungu. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ni muda na wakati mwema sisi wenyewe tukaweze kusimama wima na kujua hakika mnyama yule hataweza kutufanya kitu, ijapokuwa atafanya na atajaribu, lakini ushindi wote utakuwa ni wa mwana kondoo na pamoja na waamini na wale watu wateule. Ule kuangamizwa, kukosa chakula na matatizo na dhiki, si kwamba kule ni kushindwa. Hayo ni mapito ya njia ya imani, kwa sababu wakati Yesu alipoubeba msalaba, si kwamba tunaweza kulia sana kwa sababu eti Yesu amebebeshwa msalaba. Ilikuwa ni njia moja ya huduma na kazi zake za huduma hapa duniani, kuhudumia walimwengu wote, ili kwamba tuwe na uzima na tuweze kuokolewa na mateso yaliyoyapata pale msalabani. Kwa hiyo na sisi ni wakati mwema kujua kwamba hata kama mnyama yule atainuka na atakuwa na pembe mbili kwa mfano wa mwana kondoo. Kwa hiyo ni system itakaokuja, na nimekuambia kwamba inakuja na watu wanaosema kwamba wanaleta new world order, na wataleta mambo yote ya mpinga Kristo, kwamba wapigane na Kristo wakiwa ndani ya wateule, na ndipo pale Wakristo watakuwa wanateswa na kupata shida na matatizo, lakini Kristo hatawaacha, maana alisema mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Na hiyo ndiyo matumaini tuliyo nayo makubwa, kwamba Yesu hatatuacha na hata kuadhirika katika mwili huu. Si kwamba tumeshindwa, maana tunaandaliwa mbinguni na tunaandaliwa mambo mema, na paradiso yote itakuwa ni yetu. Kwa washindi ndio watakaorithi mambo hayo. Kwa hiyo tujihadhari, kwa sababu huyu anayekuja na mbinu zake na elimu yake na busara zake asikutege wewe Mkristo. Endelea katika maombi, endelea kuitafuta neno lake Mwenyezi Mungu na kukua na kukomaa, uwe na kimo na kina kama cha Kristo Yesu. Na kwa hayo hata yale hujui ambayo yanapangwa, Kristo atakufunulia, maana alisema kwenye kitabu cha Isaya 54:17 kwamba watafanya jama, lakini Mungu atakataana na jama hizo, maana hata kuwepo pamoja na hao wanaopanga hizo jama. Watakuja kwa njia moja na watakimbia kwa njia saba. Kwa hiyo tuna matumaini ndani ya Kristo Yesu kwamba uwezo wote upo, nguvu zote zipo, na atawalinda wateule wake. Na kwa hayo machache, Mungu akubariki. Ujihadhari, usidanganyike, ulingie kwenye neno na kusoma zaidi na kufikiria vile utakavyokuwa katika imani, maana imani ikiwa haba, pale ndipo shida ipo. Lakini tuwaombe kwamba imani yetu iongezewe. Kwa haya, Mungu akubariki. Basi ningependa tuombe na ndipo tumalize ujumbe wetu. Baba wa mbinguni, asante, tunakushukuru kwa Kwa sababu ya neno lako leo hii, naombea wandugu na wadada wote kila mahali walipo, wasidanganywe na mwovu, kwa sababu anazunguka kila mahali kama simba akijaribu na kutafuta wakuramba. Lakini kwa uwezo wa jina lako Baba, naomba ukawalinda Wakristo kwa kila mahali walipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vile vile ninaomba kwa ajili ya shida ambayo imekumba ulimwengu mzima kwa ajili ya ugonjwa mbaya wa korona. E Mungu, linda watu wako walioathirika wote Baba, waponye, na wale ambao hawajaguzwa walinde, e Mungu Baba. Haya machache ninaomba nikiliombea kanisa la Kristo liwe taa, lilete mwangaza na maadili mema, liwe mfano mwema kwa Wakristo na vile vile kwa walimwengu. Asante Baba wa mbinguni, naomba kwa imani katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Huyu ni Overseer Bishop Samuel Chege, Mountain Gospel Church, na Mungu akubariki hadi tutakapoonana tena. Shalom, shalom.